Sawa, nashukuru sana. Nafikiri kwa sababu ya muda nitapita nitakapoishia itakuwa ni hapo hapo, tutaendelea next week kwa sababu haya yaliyotokea wiki hii ambayo nitaka niongelee kwa kina ni mambo ambayo kwa kweli tunatakiwa kuwa na discussion kubwa na nzito kuhusu hizi circular zilizotoka wiki hii zitakuwa na impact gani kwenye soko letu, lakini na kwenye sisi kama wawekezaji. Kwa hiyo mtaanza na hii issue ya kwanza ya Global Economic Monthly. Kwenye Global Updates na Investment Tip leo sitakuwa na kitu, ila nitaongelea kidogo kilichotokea wiki hii. Wamepublish Monthly Economic Review. Ni kipindi ambacho ni vizuri kuwa unafuatilia masoko yanaendaje, lakini na kujua structure ya uchumi imekaaje. Kwa hiyo kwenye updates at home nitaongelea hii ripoti ambayo ameitoa Benki Kuu juzi ya kuhusu uchumi, lakini mwishoni ndo nitakuwa na hiyo topic ambayo inahusiana na hiki kitu ambacho kimefanyika wiki hii. Sasa kipindi hiki cha migogoro na mitikisiko kidogo, unatakiwa hata ukiwa unaendesha gari, kunapotokea mtikisiko kidogo, unajaribu kuangalia kama dashboard inasoma vizuri, unajiuliza kama umeweka oil vizuri kwenye, umefanya service ya oil, brake pads ziko vizuri, engine oil zikoje, na wanahitaji ile sijui gearbox oil. Ni kipindi kunapotokea mtikisiko. Kwa hiyo njia pekee ya kuangalia uchumi wetu unaendaje ni kuangalia publications kama hizi za Monthly Economic Review. Kwa kama tulivyokuwa tukizijadili kipindi cha nyuma, nashauri kwamba kila ikitoka ingia kwenye website ya Benki Kuu, hiyo ndo first page inapoonekana ukiingia kwenye publications, na hizo ndo baadhi ya contents zinazokuwa kwenye hiyo Monthly Economic Review. Ukiwa unazisoma mara kwa mara, huna haja ya kuisoma yote, unaenda straight kwenye zile points ambazo unataka kujua hizo variables zimetembea namna gani katika hicho kipindi cha kuripoti. Kwa hiyo ilikuwa ni June, of course hapa chini imeandikwa July 2026. Hapo juu nimeandika June makusudi kwa sababu ina ripoti kwa taarifa mpaka June 2026. Sasa kwa kuangalia images, kuna image ya kwanza ambayo inaonyesha performance ya uchumi kwa kila sekta katika nchi hadi June, ambako utaona kwa mwaka 2026 mchango mkubwa ambao ulikuwa asilimia, ni michango inakaribiana, asilimia 16.7 na 16.8 ilikuwa inatoka kwenye kilimo pamoja na financial and insurance, ndo ambazo zimekuwa na mchango mkubwa sana kwenye GDP kwa jinsi walivyoripoti kwa mwaka 2026. Kwa hiyo utaona ile profitability ambayo tulikuwa tunaiona kwenye banking sector, insurance sector na wote ambao wako kwenye capital market industry ndio imekuwa na mchango mkubwa kwenye economy. Kwa hata alichokuwa na ripoti Linda kuhusu profitability ya banking sector inakuwa reflected kwenye hii performance ambayo ameionyesha hapo. Sasa wachumi huwa wanajaribu kubishana kwamba tunatakiwa kuinclude profitability ya benki kama contribution ya GDP au inatakiwa tutafute kwamba jinsi ya kuiminus kwa sababu profitability ya banking sector ni mzigo kwa real economy. Lakini wengi walioshinda mpaka sasa hivi wanasema no, ile intermediation business interest charges wanaziweka tu kama ni value addition kwenye economy, kwa wanaihesabu kama ina contribute kwenye GDP. Kwa hiyo utaona ni sekta ambayo imecontribute kwa kiwango kikubwa sambamba na agriculture. Kumbuka kilimo kinaajiri watu kama asilimia 75 mpaka 80 watu wameajirika kwenye kilimo. Kwa hiyo ndio maana mchango wake ni mkubwa, lakini kimsingi ukitaka GDP iende haraka zaidi, wekeza hapa sasa kwenye hii asilimia ya kilimo. Ukiwekeza kwa wingi, kama GDP utashtukia inaanza kupick up kwa urahisi. Figures nyingine kubwa ni inayohusiana na mambo ya inflation. Nafikiri Jumatatu tutapata inflation figures za NBS, kwa hiyo tutajua Julai ilikuwaje, lakini Mei na June na April utaona ile kitu nilichokuwa nawaambia siku za nyuma kwamba ako kana kuitwa core inflation ambayo ilikuwa 2.4, 2.6 na Juni imekuwa 2.7. Hiki ndo kilio au ndo concern ya mamlaka kwamba inflation hii inapokuwa inaongezeka kwa kasi zaidi kuliko ilivyokuwa hizo siku za nyuma, ndo hapa ambako wanaamua kushika bakora mkononi kwamba wana huu ukwasi usio ukawa inaendelea kuleta inflation. Ndio maana unaona hata wanapandisha vile viwango vya riba. Kwa hiyo tutaangalia Jumatatu kama imekuwaje, imeendelea kuwa juu au kidogo imenormalize.
Nafikiri definition ya core inflation nishawahi kuelezea siku za nyuma, sitaielezea. Lakini sasa inakuja source ya money supply na jinsi ilivyokuwa inabadilika. Tunaendelea kuona kwamba credit growth to the private sector imezidi kuwa kubwa. In fact, Juni imekuwa kubwa zaidi kuliko hii miezi kadhaa iliyopita. Maana yake nini? Kwamba ukwasi umeendelea kumwagwa kwenye uchumi, na hiyo ile top nani hii ya blue na yenyewe inaonyesha kwamba kulikuwa na net increase ya net credit to the government. Hiyo yote ni pesa ambayo imeongezeka kwenye supply. Sasa utashangaa hii nyingine kwa nini imekuwa chini ya sifuri. Hii NFA ni net foreign assets. Inapokuwa chini ya sifuri, maana yake ni kwamba assets nyingi zimetumika kwenye pengine kununua bidhaa kutoka nje, kwa hiyo net amount imelipwa kuliko on the net basis, pesa nyingi imetoka kwenda nje. Na inapokuwa iko positive, maana yake ni kwamba pesa nyingi imeingia ndani kuliko ilivyolipwa nje. Kwa hiyo hiki kitu kama hiki kinapunguza domestic liquidity. Pesa nyingi kama imetoka nje kuliko ilivyoingia, ni kwamba domestic money supply inakuwa imepungua kwa jinsi ambavyo wanaelezea kwamba hizi ndo main source of supply. Kwa hiyo hiki wala sio kitu cha kuogopa. Inawezekana tumeagiza industrial products, industrial outputs ambazo in future tutakuja kuwekeza kwenye kuongeza production capacity au kuongeza uzalishaji wa ndani, lakini further investigation inatakiwa ifanyike au mtu ambaye anasoma hizi report afuatilie kwa karibu zaidi kwamba ni kitu gani ambacho kilifanya hii ikawa imekwenda nje zaidi kuliko kuingia ndani. Hii ndio nilikuwa nawaambia kwamba mikopo kwa kweli imeongezeka kwa kasi zaidi mwisho wa mwezi Juni. Usishangae profitability ya mabenki imekuwa nzuri kipindi hicho, na utaona hapo imegusa asilimia 28, wakati huko nyuma ilikuwa kwenye asilimia za chini, asilimia 24. Na hii nataka tuizoee muweze kuifuatilia kwa karibu, kwa sababu hii ndio ina influence au inaongeza, inachochea sana activities kwenye economy. Kwa sasa hivi kipindi kilichopita imechochea activities nyingi sana kwenye hizi assets, kwenye stock market, kwenye hati fungani, kwenye real estate, lakini kama ikienda vizuri ikachochea sasa activities kwenye real economy, ndo naanza kuona sasa hata GDP inaanza kutiki, inaanza kuongezeka kwa kasi. Kwa hiyo commercial bank wana kiboko kizuri sana cha kuchochea uchumi kwa mazuri na kwa mabaya vile vile. Ukiingia kwenye hiyo report kuna table number 2.3.1, hiyo ya kwanza ambayo nimechora mistari, claims on the private sector. Hiyo ndo nilikuwa naiangalia kwenye slide iliyopita, ndo hii hapa kwenye ile table inakuwa reflected kwenye hiyo line claims on the private sector. Hii ndo credit growth to the private sector ambayo utaangalia juu kabisa hapo mwishoni imeongezeka kwa asilimia 28. Huko nyuma ilikuwa kwenye viwango vya around asilimia 20, 23, 24. Kwa hiyo unaona momentum bado iko kubwa sana. Chini kabisa ni cycle hiyo kitu inachoitwa reserve money. Hii sehemu kubwa sana imeongezeka kwa sasa kwa zile activities anazozifanya Benki Kuu kwenye kununua dhahabu. Kwa sababu ndo ana print ile pesa alionayo kule kwake kwa ajili ya kununua dhahabu. Na kama mnavyojua miezi 18 iliyopita tumeambiwa na gavana kwamba wamenunua tani 28. Hizo tani 28 ni sawasawa na kilo wastani wa kilo 28,000 au sawasawa na gramu milioni 28. Sasa bei ya dhahabu kwa gramu sasa hivi ni kama shilingi 300,000. Kwa hiyo 300,000 ukizidisha na milioni 28 unapata around 8 to 9 trillion. Hizo ni pesa ambazo zimeingia kwenye uchumi. Kwa hiyo programu ya Benki Kuu kununua dhahabu. Kwa hiyo sasa msije mkashangaa watu wanafanya harusi kwenye helikopta huko Katoro Geita, pesa zimemwagwa kweli kwenye uchumi kwa hizi activities ambazo wanazifanya Benki Kuu. Kwa wale tusiwashangae kwamba wanafanya hizo sherehe, lakini nafikiri ni challenge kwa kwetu sisi watu wa capital market kwenda kuwaelekeza vizuri na kuwafundisha vizuri kwamba kumbe kuna njia rasmi ambazo wanaweza ikawekeza hizo pesa zao baada ya kwenda kufanya hayo mambo mengine. Of course hapa kwenye upande huo wa credit, kitu ambacho ni cha msingi zaidi kukifuatilia ni kuangalia outstanding loans, yani mikopo yote ambayo ipo sasa hivi ambayo iko outstanding.
ambao ukiangalia kwenye slide zilizopita iko around, ngoja niangalie, sawa, iko around 50, 52 trillion. Hii 52 trillion imegawanyikaje? Iko wapi na wapi? Hapo utaona personal loans ndo ana share kubwa zaidi ya hiyo mikopo ambayo iko outstanding, ikifuatiwa na trade, alafu na hiyo ya green ni okay, hii ni manufacturing. Of course ndo statement anayoielezea hapa kwamba ni personal loans, trade and agriculture ndo outstanding loans ziko huko. Sasa kitu ambacho watu tunakiuliza siku za nyuma ni kwamba hizi personal loans walikopa kwa ajili ya consumption, ku spend tu, kujirusha, au wamekopa kwa ajili ya biashara? Sasa siku hizi kwenye ripoti huwa wanatoa clarification kwamba hiyo inayoitwa personal loans, anasema significant portion imeenda kusupport micro, small and medium sized enterprises. Sina wasiwasi ila nikubali kama hicho kitu ni kweli, at least inawezekana ndo maana hatujaona hii mikopo kuongezeka kwa kasi, hatujaiona kwenye inflation, kwamba sio kwamba watoto wanaokopa on personal basis wanaenda kuconsume. Kwa hiyo ni kweli wanaenda kufinance biashara zao ndogo. Sasa inawezekana biashara ndogo nyingine hazijawa formalized, ndio maana labda hatuzioni kwenye GDP kuongezeka kutokana na ongezeko la hiyo mikopo. Hii nafikiri naweza nikaiskip, lakini nimeweka makusudi ili kuweza kuona. Hii ni structure ya uchumi ambayo, okay, structure ya balance of payment ambayo ni vizuri kuiona kwamba kwa jinsi ilivyo. Kwa mfano kwenye upande wa kushoto ambako ni exports, gold, travel ambayo mtaiona kwenye slide inayofuatia, pamoja na transportation ndo top earner, top export earners ambazo so far zinatusupport vizuri kwa sababu bei ya dhahabu imeongezeka sana, watalii wameongezeka na transit cargo imekuwa nyingi sana kupitia hapa kwetu, kwa sababu tuna serve landlocked countries nyingi zimetusupport sana, lakini ni areas ambazo ziko subject to kuathirika sana na hizi external shocks. Hizi supply disruption zinaweza zika affect sana travel and transportation, kwa sababu watalii wanaweza kapunguza kusafiri au mizigo ikaanza kupungua kusafiri. Kwa hizo mbili za hapo chini zikawa zimepunguza kasi, wakati gold, angalau gold kwa sababu ni product au ni bidhaa ambayo wakati wa uncertainty bei huwa zinaongezeka kwa sababu watu wanajaribu kuweka mali zao huko. So far ndo inatufanyia kitu kizuri kwa sababu bei imeongezeka vizuri sana. Kwa hiyo imesupport na at least kufoot bill ambayo imeongezeka. Ukiangalia upande wa kushoto kwenye hizo refined white petroleum products and industrial supplies ambazo kwenye import bill ni kubwa, zenyewe zimeongezeka bei, lakini angalau kwa sababu na kwenye export gold imeongezeka bei, so far ndo maana imetufanya hatuko mahali ambako ni pabaya. Hii ndo clarification nilikuwa naitoa huko nyuma kwenye slide nilionyesha huko nyuma kwamba travel and tourism iko juu inatusupport pamoja na hizi transit goods ambazo iko categorized kama transport. Nafikiri kwa leo itabidi nitumie dakika chache ku hapa. Of course hapa nilikuwa najaribu kuonyesha yaliyotokea wiki hii, na kiukweli wiki hii imekuwa very busy hapa Tanzania, hapa nchini. Nafikiri mnakumbuka last time Dangote alipoenda kusaini mradi wa refinery alipopeleka Kenya, tukawa na majonzi. Nafikiri ndugu zetu walikuwa bado wana lobby. Sasa majuzi wakapata hii kampuni nyingine Vitol ambao wamesaini memorandum of understanding. Memorandum of understanding ni document ambayo ni ya mwanzo kabisa wakati wa discussions za kuona kama wanaweza wakaweka refinery, na kutokana na size walioitaja jana bilioni 20 nafikiri inawezekana ikawa zaidi kidogo ya refinery ambayo Dangote ilikuwa haiweki, kwa sababu Dangote alikuwa anasema atainvest kati ya bilioni 15 mpaka 17, lakini hao jamaa wamesaini kwa bilioni 20. Kwa ngoja tuone kama nani watatoshana nguvu na nani atafaidi. Kwa hiyo hizi ndo activities ambazo tunatakiwa zitusaidie kwenye kusupport hiyo dira ya 2050. Ila mimi na wewe inabidi sasa tuanze kufuatilia na kuchunguza. Bakuli nilitege wapi hapa ambako na mimi naweza nika provide value na mimi nika benefit kwenye hizi trilioni 56. Usije ukawa msikilizaji au ripota peke yake. Kwa sababu ya muda nitagusia kwanza kilichotokea wiki hii. Nafikiri katika historia itakuja kuonyesha kwamba tarehe 5 Agosti na tarehe 6 Agosti Benki Kuu ilitoa circular kadhaa ambazo zimekuja kuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa. Nasema umekuwa mwanzo wa mabadiliko, sijasema umekuwa mwanzo wa mabadiliko. Nimesemaje? Mwanzo wa mabadiliko, sio mabadiliko yenyewe, kwa sababu kilichofanyika leo asubuhi, in fact walipotuma hii circular tarehe 5 kwamba wanazindua Treasury Yield Curve juzi, nikawa najiuliza kwamba nikienda huko itabidi niwaulize kwamba sasa hiyo Treasury Yield Curve itasaidia nini kama soko letu bado halijawa open kwa participants wote. Wakati najiuliza hayo maswali jana, sijui ndio Linda akanitumia hii amendment ya foreign exchange regulation kwamba wamefanya full liberalization. Sasa kilichotokea jana, kwa mimi ambaye nimekuwepo muda mrefu wakati hizi liberalization zinaanza, naona kama huu umekuwa mlango wa mwisho au umekuwa kufuli ya mwisho katika zile sera za kufungua uchumi wetu, katika sera ambazo tulipewa na hao wakubwa za ku open up, huu ndio umekuwa komeo la mwisho kufungua mlango kabisa uwe wazi, kwa sababu tulianza na trade liberalization hiyo miaka ya 80 katikati, tukaja huko katikati ikawa full liberalization ya biashara, zikaja financial liberalization, sasa ndo tumemalizia, of course tukaja na partial capital liberalization, sasa ndo tumepata full liberalization. Sasa kitu ambacho nakiomba kwenu au kwetu, hizo liberalization zisije zikatu blind. Kublind ni kama ukiwa gizani muda mrefu alafu mtu akafungua mlango ghafla, unaweza usione njia ukadondoka. Kwa hiyo na matumaini kwamba kwa sababu wamefanya kwenye capital account, wamefanya partially, na sio, I'm sure sio kwamba leo immediately wametangaza hii circular capital itaanza kuflow. Najua bado tuna kipindi ambacho tutapitia kwenye kujiposition vizuri, kuangalia portfolio zetu vizuri na kuangalia possibility kwamba sasa capital ikiwa na flow in and ina flow out, tutafanya kitu gani. Na nikikumbusha kwa institutional investors, kufungua hapa sio kwamba tunafungua milango ili foreigners ndo walete capital tu hapa nchini, ni kwamba hata ma UTT yetu, mainuka yetu na yenyewe anatakiwa afungue milango sasa, waangalie ni wapi huko duniani tunaweza tukapata faida nzuri na kubwa kwa wawekezaji wetu. Kwa hiyo ni both ways, sio kwamba tunafungua wageni waingie ndani. Nafikiri inabidi tufanye kama Japani. Japani walipoambiwa open up wakafungua, lakini wa kwanza kutoka nje walikuwa Japani kwenda kwenye masoko ya nje kuja kujifunza. Zaidi ya hizi nchi zetu ambao tunasema tunapofungua milango mara nyingi ni wageni ndo wanaingia ndani, na sisi tunabaki kupata kidogo kidogo tu, ndio maana labda tuendelee. Kwa the challenge I'm putting forward ni kwamba na sisi sasa tuanze kuangalia huko duniani, au tuangalie regulation ilivyofunguliwa na sisi naturuhusuje kwenda kuparticipate kwenye masoko ya huko nje, lakini tusiwe tukaenda kichwa kichwa, twende tukijua kwamba huko mwanga ni mkali kuliko tulivyozoea kwenye vibatari vyetu humu ndani. Sasa Bwana Derek, mi nafikiri hizi implications next week itakuwa tarehe ngapi? Next week nafikiri nije nianzie na hizi implications za opening up, alafu niendelee na slide zote mpaka kuzimaliza, kwa sababu ni zoezi ambalo inabidi tukae taratibu, tulielewe taratibu, na of course hata kabla ya next week kwenye podcast ya Ijumaa inawezekana tukawa tumeshakuwa na session nyingine hapa kwenye Zoom zetu kuongelea kitu ambacho kimefanyika leo. Kwa hiyo nisichukue muda wenu mwingi, ndugu wasikilizaji na watazamaji, niwaachie mkapumzike, lakini mwende na hiyo message kwamba milango imefunguliwa, sio tu kubaki ndani na kusubiri wa nje warudi. Tuangalie na sisi uwezekano wa kutoka nje ili kuweza kufaidi na hizi restrictions ambazo zimeondolewa, lakini najua na risk ambazo zipo, Yaani sawasawa na kichanga au kinda anapotolewa ndani ya nini nest. Nest ni nini, Linda? Kinda anapotoka kwenye kile kijumba chake akarushwa, anaanza kutesti mabawa nini, lakini baadaye anazoea, anagundua kumbe alikuwa na uwezo wa kufika mbali zaidi. Kwa hata sisi nafikiri hiyo ndio challenge ambayo tumepewa leo, lakini kwa ufupi ni kwamba ni kitu kizuri, competition itakuwa kubwa. Labda nikumbushe mara mwisho tulipofanya partial liberalization ilikuwa 2012-13, wakati tunaruhusu foreigners kununua equities kwenye soko letu. Nakumbuka kuna wateja wachache ambao walitake advantage, walitengeneza super profit kati ya 2013 na 2014-15 walitengeneza super profit. Sitaki kusema kwamba hata this time labda kuna hiyo possibility, nyakati zinatofautiana, lakini mnanielewa. Nashukuru kuna commentator mmoja hapa ameniambia kuhusu kiota kwamba sasa kiota kimefunguliwa au kimechanwa, tuko huru kwenda kokote. Kama hatujawa huru, tuweke mabawa yetu vizuri, tuweze kuenjoy scenery au kuenjoy upeo mkubwa wa uwekezaji. Asante sana Derek na Linda na Ezekiel on the background. Labda niishie hapo kama kutakuwa na swali lolote au a quick question ambayo mtu angetaka kuijua kabla tujafunga kipindi cha leo.